Tunapokataa kiungwana, watu wengi huwa wanaanza na "with all due respect", alafu wanasema hicho kitu ambacho wanakataa au wanapingana nacho. Achana nayo hiyo. Fanya hivi. Unapokataa kitu kiungwana, unaweka really mbele ya kikanushi, mbele ya helping verb ambayo unaikatalia. Kama ni don't, basi unaweka really mbele ya don't, right? Kwa mfano unasema labda "I don't really think that is the right way to do it." Unaelewa? Lakini unapokataa kitu kiroho mbaya, unapokataa kitu katakata bila ya heshima, unaweka really nyuma ya kikanushi. Kama ni don't, basi really inakaa nyuma ya don't. Kwa hiyo utasema "I really don't think that is the right way to do it." Sawa sawa. Sio lazima iwe don't, inaweza kuwa can't. I can't really tell you that. Hapo unakuwa umekataa kiheshima. I really can't tell you that. Hapo unakuwa umekataa bila ya heshima. She doesn't really like it. Hapo unakuwa umekanusha kwa heshima. She really doesn't like it. Hapo unakuwa umekanusha bila ya heshima, right? Bila shaka umeelewa vizuri hizo njia mbili za kukataa kwa heshima na hii nyingine ambayo sio ya heshima. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia njia hizo mbili. Mimi nitapitia kusahihisha grammar. Naitwa Mtumba.